Okay, hili eneo ni eneo la store. Sawa, ni chumba kama kile ambacho wanazalishia, eneo la store. Na huwezi kuamini, hili eneo la store kuna hizi gunia hapa ambazo mnaziona. Hizi gunia zote kama ukipiga kwa haraka haraka zinawezekana zikafika hata 25, 30, hata 40. Hizi gunia zote ni vipande vya chaki. Vipande vya chaki, gunia zote hizo hapo. Kwa hiyo ukiangalia kwa namna moja ni kwamba unaweza ukawa labda mtu kapata hasara ya, kwa sababu ukiangalia hapo ni hela nyingi sana hapo. Ila pia unaweza ukaziuza kwa mafungu mafungu.
Asante. Humu ndo ambapo tunaita ndo chumba chetu cha store, na ukitazama kabisa hapa juu kuna boksi la huduma ya kwanza. Kwa hiyo humu ndani pia tuna boksi la huduma ya kwanza kama mtu yoyote akipata dharura ambayo labda anaweza akaumia ama akapata na ugonjwa wa ghafla. Kwa hiyo boksi letu hili linayo madawa ya kutoa huduma ya kwanza. Kwa ni kitu kingine ambacho pia ni muhimu kwa ajili ya kujali afya ya watu ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo unakuta boksi linakuwa limefuru, mtu akiumia, kuna bandage zote za kufunga, kuna dawa za kupaka vidonda mtu akipata ajali kazini, kuna gloves special kwa ajili ya kumhudumia, kuna vidonge ambavyo mtu labda amepatwa ghafla tu mwili unapata moto nini na nini. Kwa hiyo kila kitu kipo hapa, kuharisha kitokea ghafla. Kwa hiyo kuna boksi letu hapa ni maalum kwa ajili ya huduma ya kwanza. Kwa hiyo pia katika kazi zetu pia tunajali afya zetu, maana unaweza kawa ni mzima hujui utaendeleaje. Lakini chini ya boksi hapa kuna hayo makatoni makubwa. Katoni makubwa ukiangalia kuna nembo yetu ambayo tumeiweka hapo na ina maelezo kabisa kwamba product zinatoka wapi na wapi zinafanyika, zinatengenezwa na nini. Kwa sababu kitu ambacho natakiwa pia kwa nacho makini ni kuangalia, je, hizi bidhaa nazozitumia zinatengenezwa na vitu gani ambavyo haviwezi vikaathiri afya yako. Kwa hiyo ukiangalia bidhaa zinazotengenezwa hapo ni bidhaa salama na ambazo zimethibitishwa na TBS. Kila bidhaa ambayo tunaitumia hapo imethibitishwa na Shirika la Viwango Tanzania. Na ukiangalia hapa kuna hizi boxi zetu kadhaa zilizobaki hapa. Ina maana hapa ikifika kila mwezi huwaga tuna uwezo wa kuweka hizi katoni unazoziona hapa, tuna uwezo wa kuziweka katoni 360 kwa mwezi kila baada ya siku 30. Kwa hiyo hivi unavyozikuta hizi hapa, ina maana zingine zimetoka hapa. Kuna boxi kama 20 tuna kidogo. Kwa boxi 300 tayari zimetoka kwa ajili ya kwenda sokoni. Lakini pia unaweza ukaja chumbani kwetu huku kuna ukiangalia huku namna palivyo, hizi hapa ni box hizo katoni kubwa ambazo tunapakia, lakini pia humu tunaweka kwa ajili ya kuhifadhia katoni ndogo ambazo kazi yake zinaenda kufanya kazi kule kwenye kile chumba tulichotoka. Lakini unaweza ukashangaa hapa kuna godoro, kuna shuka. Hii sio kwamba panalala mtu, maana yake ni kwamba mtu yeyote atakayepata dharura kazini, ima anaumwa au amepata tatizo la kuumia, basi anakuja kujipumzisha hapa ili baadaye akipata nguvu aweze kurejea nyumbani. Kwa hiyo ndio hivyo vitu unavyoviona hapa. Lakini unaangalia kila kitu chakula humu kimo, kuna gesi, kuna nini. Kwa kila mtu anayefanya kazi hapa, ikifika muda wa lunch, kama ameleta chakula anaweza akapika akatumia. Kwa hiyo unavyoona hili godoro halina, sio kwamba ni la mtu. Mtu akipata tatizo ama mtu kutoka muda wa lunch akitaka kuja kupumzika anakuja kupumzika hapa. Kama tunavyoona nyuma yetu kuna vichanja kwa ajili ya kuanikia. Hapa ndo waga tunaanika, na zikitoka hapa tunaingia kwenye chumba cha packaging ambapo tunapakia kwenye maboksi madogo na maboksi makubwa. Na kitu kingine tu cha kutoa ushauri kuhusu chaki. Chaki zinatengenezwa na vitu vitatu ama vinne. Tusema inatengenezwa na POP, na vilainishi na maji, ndio vitu pekee vinavyotengeneza chaki. Lakini sasa Hizi chaki, japo vitu vyote vinavyotengeneza hivyo vimethibitishwa na TBS na havina madhara kiafya, lakini chaki kazi yake ni kwa ajili ya kuandikia ubaoni, sio kwa ajili ya kula, kwa sababu zile POP tunazoona ni mawe ambayo hutengenezwa na hutengenezwa unga na kuja ambao kuja kutengeneza chaki. Kwa hiyo sio salama sana kula. Kwa hiyo tunatoa hii angalizo kwa wale ambao wanaweza wakala chaki, inakuwa ina madhara, kazi yake sio kuliwa chaki. Kuna watu wanazoea sana kuzitumia, kuzitafuna, kupaka kama vile poda, inaweza ikakuletea madhara kwenye ngozi yako. Kwa hiyo sio vizuri kabisa kutumia chaki kwa ajili ya kula. Lakini pia chaki inaweza ikawa imetengenezwa lakini ikawa ina madhara tofauti hata bila kula. Hiyo inategemeana na wanakutengeneza hizo chaki au watengenezaji wa hizo chaki hawatengenezi katika hali ya ubora. Yaani ukitengeneza tofauti na vile ambavyo vipimo vya chaki vinavyotakiwa, chaki inaweza ikawa na madhara kwako. Kivipi? Ule unga kama kutawekwa kitu chochote cha kuweza kuongeza chaki, kwa sababu watu hufanya hivi, niwaibie siri. Kuna watu wanatengeneza chaki, anakuambia chaki zangu ni nzito. Usiwezi kutumia chaki ambazo anakuambia ni nzito. Siri ni moja ambayo wanafanya ili chaki iwe nzito, wanachokifanya wanachukua chumvi, na kuna white powder moja ambayo inatoka sana China, na yenyewe pia waga wanachanga. Sasa ukachukua ile chumvi ukachanga na huo unga, hiyo poda niliyoisema, unatengeneza ni kemikali. Yaani hata kama watu wa TBS wakakuta chaki zako umeweka chumvi, ndugu yangu, ina maana hapo kiwanda na kazi imeishia hapo. Kwa hiyo ni vitu vya kuepuka navyo. Chaki ikiwa nzito sio bora kwa afya yako. Chaki waga inatengenezwa na inakuwa nyepesi. Ile vumbi yake ile inaweza kuathiri, kukuletea magonjwa ya kifua kikuu, kikohozi, na ni vitu ambavyo hautoviona ndani ya siku mbili. Lakini kwa wale wanaotumia na wanaofuta, hasa walimu wetu ndio watumiaji wakubwa wa hizi bidhaa zetu na wanafunzi wetu ambao pia wanasoma madarasani. Maana mwalimu akishaandika, wao ndio kazi yao ni kufuta, na akishafuta ile vumbi inapotoka inamwathiri kuanzia yeye mwenyewe. Lakini mwalimu naye kipindi anapoandika, kama chaki imewekwa hivyo vitu nilivyovitaja, kuna vumbi inatoka inamwathiri, na hiyo hautoiona ndani ya miaka miwili, mitatu, mitano, hamna. Baada ya miaka mingi kama miaka 10, yani yale madhara ndo unaanza kuyapata sasa, kifua kikuu nini. Unaweza ukakuta watu wengi wanatumia chaki ambazo sio bora, mwisho hatima yao waga kuugua vifua vikuu na magonjwa mengine ambayo yanasababisha pumu, yani kupumua, magonjwa ya pumu yanakuwa pia yanawasumbua. Kwa hiyo tunatoa tahadhari kutumia chaki ambazo zipo kihivyo. Kwa hiyo kwa namna hivi vifaa hivi nilivyovitaja hapa vinavyotengeneza chaki, hiyo POP, maji na vilainishi, yani ndio vitu ambavyo mamlaka ya TBS ya viwango Tanzania ndio vitu ambavyo inaviruhusu na imevithibitisha hivyo vilainishi vyote kutumika, imethibitisha POP kwa ajili ya matumizi, lakini sio kwa ajili ya kula, hata kama ni haina madhara, hata kama imethibitishwa, wamethibitisha chaki TBS ni kwa ajili ya kazi ya kuandikia, sio kwa ajili ya kula. Kwa hiyo ukila kwa kusema kwamba TBS imethibitisha vitu vyote vinavyochanganywa mle, itakuwa na madhara kwako, ni kwa ajili ya kuandikia ubaoni. Asante sana.